Ninaitwa Charles Michael Mwakipesile, ni mdau wa maendeleo hapa Mbeya, lakini pia ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa mkutano mkuu taifa na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kwa kweli, kwa masikitiko makubwa sana, ninaungana na Watanzania, Afrika na dunia nzima kuwapa pole sana ndugu zetu wa mkoa wa kule Manyara Hanang, ambako kumetokea mafuriko makubwa sana, ambayo kwa taarifa ambazo tumeendelea kuzipata watu wamepoteza mali nyingi sana na hatimaye uhai wa watu pia umetikiswa kwa maana ya kusemekana kuwako kwa vifo. Ninataka kuungana na pole zilizotolewa na Mheshimiwa Rais. Kwanza nimpe pole mwenyewe kwa mshtuko mkubwa aliopata yeye kama kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia niwape pole sana wananchi wa Hanang. Jambo lile ni gumu na ni baya lililotokea, na ni jambo ambalo binadamu hawezi kulipanga kwa sababu ni matukio ambayo yanatokea ghafla pasipo kupangwa. Kwa namna hiyo ndio maana ni lazima lisababishe umaskini mkubwa kwa watu, lisababishe hasara kubwa kwa watu, na kwa namna hiyo kama Watanzania ninaungana na Watanzania wote ambao sasa tunapeleka maombi kwao na kuwapa misaada mbalimbali. Tuwape pole sana kwa ajili ya jambo hili kubwa lililotokea. Rai yangu tu ni kwamba tuzingatie yale mambo ambayo tutaambiwa na wataalamu watakaofanya utafiti kulingana na jambo hili lililotolewa. Tuzingatie hayo. Tumekuwa na tabia ya Watanzania mara nyingi kupuuza yale tunayoambiwa na wataalamu, hasa tunapoambiwa kwamba kutakuwa na mvua nyingi zitakazoleta mafuriko na namna hiyo. Na kwa namna hiyo huwa tunatahadharishwa kwamba wale wanaoishi mabondeni wapate nafasi ya kuondoka mapema kabla hizi mvua. Watanzania tumekuwa na shida hiyo ya kuto kuzingatia ushauri wa namna hii. Niwaombe ndugu zangu Watanzania popote pale walipo, ambao wengi wanaoishi katika maeneo ambayo ni hatarishi, kwa sababu utabiri wa hali ya hewa ulishatolewa, tuanze kujiandaa kuisaidia serikali kuondokana na hasara kubwa ya kupoteza watu, nguvu kazi na mali nyingi kwa kuondoka kwenye maeneo hayo ambayo ni hatarishi. Hapo tutakuwa tumelisaidia sana taifa, kwa sababu tayari wataalamu wa hali ya hewa walishasema kwamba mvua zinazokuja ni kubwa sana. Kwa maana yake watu wanaoishi mabondeni waanze kuondoka. Ndio rai yangu hiyo. Narudia kuwapa pole sana ndugu zangu wa Hanang, lakini tuzingatie utaalamu tulioambiwa na wataalamu kwamba mvua ni nyingi sana zinakuja, na hizi zimeanza tu, zinakuja nyingi sana. Hata tulioko Mbeya tujihadhari, tunaokaa kwenye maeneo ambayo ni hatarishi kwa maana mabondeni, tuanze kuondoka sisi wenyewe, kuacha kuanza kusubiri mafuriko ndipo tuanze kupiga kelele kwamba tumepata hasara kubwa. Sasa ambapo Mbeya haijashuka haya mafuriko, walio mabondeni waanze kuondoka, waliojenga kwenye mahatarishi. Kuna maeneo watu wamejenga milimani kabisa, nyumba zimejengwa milimani halafu hazina mifereji inaweza kupitisha maji. Tuanze kuondoka maeneo hayo, ni hatari, kwa sababu Mbeya yetu bado ina maeneo mengi mazuri ya watu kuweza kujenga. Kwa nini uende kujenga kwenye maeneo hatarishi? Usubiri upate hasara wewe na watoto wako, ndipo upige kelele serikali kusaidie. Serikali itasaidia watu wangapi? Ni vema sisi wenyewe tukajishikilia na kuokoa maisha yetu. Wanaojua wamekaa kwenye maeneo hatarishi, tulishaambiwa na wataalamu kutakuwa na mvua kubwa sana, waanze kuondoka. Ndio jambo msingi sana. Na kwa namna hiyo mimi nataka kusema kwamba mbali na misaada ambayo inatolewa na serikali, na tayari Chama cha Mapinduzi kisha toa tamko lake na kutoa misaada, nimeona ndugu zetu wa Chadema pia wamefanya hivyo. Mimi nawasihi vyama vingine pia, huu ndio wakati wa siasa nzuri za kuokoa watu. Twende huko tuwaokoe watu. Tusisubiri kuja kuomba kura wakati watu waishateketea na mafuriko. Tuunge mkono juhudi zilizoanzishwa na Chama cha Mapinduzi kwenda site kuwasaidia. Nimemwona makamu mwenyekiti yuko kule kwenye tope kabisa, mzee Kinana, mtu wa kazi, makamu mwenyekiti. Ameenda kule, rais ametoa pole zake na ameelekeza. Sasa vyama vingine viunge mkono juhudi za chama kiongozi, chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Tuende tukafanye siasa yetu kule kuwasaidia watu. Huu ndio wakati wake. Mimi nikuhakikishie ndugu yangu jambo ambalo ni kubwa. Tunashukuru sasa CCM Mbeya, chama imara kabisa, tumepata uongozi ambao ni mwenyekiti wetu ndugu yetu Patrick Akrin Mwalunenge. Baada ya kumpata yeye akisaidiana na makamu wake ndugu yetu Ndele Mwaselela Mneki, katibu mkuu yuko makini pale akio, watatuongoza. Hii ni timu sasa safu, ni timu imeenea vizuri sana. Ni watu wa kazi hao, ni watu wa chapa kazi, watatuongoza sisi wanachama wao na wajumbe wao wa halmashauri kuu, hatimaye wajumbe wanachama wa kawaida kutuelekeza nini tufanye kwa ajili ya ndugu zetu wale wa Hanang. Sisi hatuna matatizo. Jambo la msingi tumefurahi sana na tutapongeza mwenyekiti wetu ambaye amechaguliwa, ndugu yetu Mwalunenge, ambaye tunaamini kwamba baada ya kuchaguliwa kwake yeye, wanachama tuna imani kubwa sana, mbali na ahadi kubwa alizoahidi za kusaidia chama, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ofisi za kisasa, ofisi ya makao makuu ya mkoa, ofisi za kata za kisasa sana ambazo anakwenda kujenga kata zote 100 na kitu, anakwenda kujenga ofisi, lakini pia kuwapatia pikipiki watendaji wa kata.
Tunaamini hili ni dogo, anakwenda kutuongoza na kuona namna gani tunawasaidia Watanzania wenzetu, sio wa Hanang tu, lakini hata sehemu nyingine, kwa sababu tunataka kuwa Mbeya kuwa mfano kwa kuwa na kiongozi bora na kiongozi ambaye anatuongoza kwenye matendo. Tunaamini baada ya kupata kiongozi wetu mpya kabisa mwenyekiti, tutakwenda kufanya kitu hata Hanang na maeneo mengine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.